Inatakiwa lijengwe, litakalojengwa litakuwa na mita 144.
Hiyo hatua ya usanifu wa hiyo daraja umeshaisha.
Imeshaisha. Tulitangaza tenda kwa ajili ya ujenzi, bahati mbaya alitenda mtu mmoja, kwa hiyo akawa ametenda kwa bilioni 24.9, wakati sisi bajeti yetu ilikuwa ni bilioni 16. Kwa hiyo ikawa imevuka threshold ya mkoa ku approve. Sasa tunapeleka makao makuu kwa ajili ya kutupa way forward. Kwa hiyo the best way to do, itabidi tutangaze tena upya. Kwa hiyo ndio tunasubiria hiyo barua official kutuambia kwamba tutangaze.
Mkatangaza lini?
Hivi hili lina changamoto gani kwa sasa hivi hili daraja?
Lakini kuna abutment hapa haiko vizuri hapa chini.
Kuwezesha magari makubwa
Kupita
Barabara hii ambayo tumeitembelea kilomita 60 Likuyufusi kuja Mkenda, tunaanza na kipande cha kilomita 60.
kilomita 60 Mkayukayu.
Hizo kilomita 60 zitaishia
Mkayukayu.
Kayo kayo.
Mkayukayu. Sasa yule wa jana yule ambaye tuligombana naye kule Amani Makolo ndo alikuwa anasubiri kusaini hii, nimeelekeza kwamba akamilishe kwanza miradi mingine ndo tumfikirie kwenye kumpa miradi mipya.
Ndio alikuwa amepata naye pia.
Kwa tunaangalia wengine waliotenda kwa mujibu wa sheria, tuwaletee mkandarasi ambaye atafanya kazi, sio kazi za kubabaisha. Hiyo na Mheshimiwa Rais mnaona anazidi kuifungua mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo nimejionea hizo kilomita 60 ambazo muda wowote tutakaporudi tumeshamaliza kukamilisha hatua za manunuzi, tutampata mkandarasi aje aanze kujenga hiyo barabara ya kilomita 60 kuanzia Likuyufusi mpaka Mkayukayu.
Mkayukayu.
Hizi ni jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na kuunganisha mkoa wa Ruvuma na mikoa mingine zikiwepo nchi za jirani. Na kama mnavyoona ukimaliza tu hii daraja unaingia Msumbiji. Kwa hiyo kujengwa kwa barabara hii kutawasaidia wananchi wa Ruvuma ambao ni wazalishaji wakubwa wa mazao, lakini pia utainua uchumi wa nchi yetu, kwa maana tutaweza kufanya biashara na nchi za jirani. Nawapongeza wananchi wa mkoa wa Ruvuma kwa kupata maendeleo makubwa ya kimiundombinu.
Litakalojengwa litakuwa na mita 144.